Katika historia ya Afrika, majina ya viongozi walioleta mabadiliko kwa njia za kipekee yanashika nafasi kubwa na historia zao huandikwa kwa wino wa dhahabu. Ibrahim Traore, kijana mwenye umri wa miaka 37 tu kutoka Burkina Faso, anaingia kwenye orodha ya viongozi wanaojizolea heshima sio tu nchini mwake, bali pia nje ya mipaka ya taifa lake. Maono, uthubutu na uzalendo wake kwa Burkina Faso na Afrika unamfanya kuwa shujaa mpya wa bara la Afrika katika karne hii. Safari yake kutoka mwanajeshi wa kawaida hadi kuwa kiongozi wa taifa inafanya simulizi kumuhusu iwe ya kipekee na yenye kuvutia mno, ingawa kwa baadhi ya watu ni chuki na kero na wanadiriki kusema hafai, lakini mtazamo huo wa wachache unamezwa na mahaba mazito aliyonayo Waafrika wengi, hasa raia wa kawaida. Linapokuja swala la Traore, hauwaambii kitu. Wazee wanampongeza kwa ujasiri, huku vijana tukijivunia kwa kuheshimishwa na kijana mwenzetu. Kwa sasa tuna uthubutu wa kusema Afrika haina vijana wa ovyo pekee, wapo pia wajasiri na wenye uthubutu, na Traore ni mfano wetu wa kwanza. Lakini huyu Traore ni nani hasa? Acha nikupeleke Burkina Faso kwenye chimbuko la historia yake. Ibrahim Traore alizaliwa mwaka 1988 katika mji mdogo uitwao Bondokuy. Mji huu upo magharibi mwa Burkina Faso. Kama tu vijana walio wengi kutokea Afrika, hata Traore familia yao ilikuwa ya kawaida sana, na ametokea kwenye jamii inayokabiliwa na changamoto nyingi za kiuchumi ambazo kimsingi lilikuwa ni tatizo la sehemu kubwa ya jamii ya Burkina Faso. Wateule wa Mungu mara zote huzaliwa na matamanio yanayolenga kile ambacho kimewafanya waletwe duniani. Bila shaka utashangaa nikikwambia kuwa Traore alikuwa na kiu kubwa ya kuhudumia nchi yake tangu akiwa mdogo kabisa. Yeye ni miongoni mwa vijana wadogo ambao walikuwa wanaumizwa sana na mazingira yaliyojaa changamoto za kijamii na kiuchumi zinazolikabili taifa lake. Mbwa ajuaye aendapo hapotezwi na miruzi mingi. Traore aliona nafasi nzuri ya kuhudumia nchi yake inaweza ikawepo hata jeshini tu, hivyo akajiunga na jeshi baada ya kumaliza masomo ya sekondari. Akiwa jeshini, alikuwa ni miongoni mwa vijana wenye nidhamu ya hali ya juu. Pia sifa nyingine zilizomtofautisha na wenzake ni pamoja na ushupavu, lakini zaidi kipaji chake kikubwa cha uongozi ambacho kiligunduliwa mapema tu na wakuu wake wa kazi. Kwa sababu hizo, haikuwa kazi kwa yeye kupanda ngazi za kijeshi na hatimaye kuwa sehemu ya kikosi maalum cha kupambana na ugaidi, kikosi ambacho kilihusika moja kwa moja katika vita dhidi ya makundi ya wanamgambo waasi waliokuwa wakifanya mashambulizi kaskazini mwa Burkina Faso. Unajua, Burkina Faso kama mataifa mengine ya Sahel inakabiliwa na changamoto kubwa za usalama kutokana na mashambulizi ya wanamgambo waovu. Mashambulizi haya mpaka sasa yamesababisha vifo vya ndugu zetu maelfu ya watu, huku mamilioni wakilazimika kuyahama makazi yao. Hali hii imesababisha kukosekana kwa imani kwa serikali zilizokuwa madarakani, huku wananchi wakiwa na kiu ya mabadiliko. Hatimaye mwezi Septemba 2022, akiwa kanali wa jeshi, Ibrahim Traore aliongoza mapinduzi ya kijeshi dhidi ya rais wa mpito anaitwa Paul Henri Sandaogo Damiba. Damiba aliyekuwa ameipindua serikali mwaka mmoja kabla, alishindwa kukabiliana na tatizo la ugaidi, hali iliyowafanya wanajeshi waliochoshwa na hali hiyo kumwondoa madarakani. Ni hapo ndipo Traore alipojitokeza kama kiongozi mpya, akiahidi kurejesha usalama, kuimarisha uchumi na kurejesha matumaini ya wananchi. Ingawa hatua yake hiyo ya mapinduzi ilipongezwa na sehemu kubwa ya raia, wale ambao waliamini Traore ndio suluhisho la matatizo ya nchi yao. Lakini pia bado kuna makundi mengi ya wakosoaji wakajitokeza, hasa kutoka kwenye jumuiya mbalimbali za kimataifa. Lakini kaka Traore hakufumba tu macho, aliziba na masikio ili asiwasikie hoja zao. Mambo muhimu ya mwanzo aliyoyafanya muda mfupi tu baada ya kukabidhiwa madaraka ni kuweka msimamo wa wazi dhidi ya ushawishi wa nchi za Magharibi kwenye taifa lao.
Alitazama ushirikiano mpya na mataifa kama Urusi na nchi nyingine za Asia. Kingine kilichompa sifa ndani ya taifa lake ni kufuta mikataba kadhaa ya kijeshi kati ya Burkina Faso na Ufaransa, hatua iliyodhihirisha dhamira yake ya kujiondoa kwenye utegemezi wa zamani wa kikoloni. Traore amekuwa mfano wa kiongozi wa kutenda zaidi na sio kuongea sana. Mara zote amefanya juhudi za kurejesha maeneo yaliyokuwa chini ya wanamgambo, huku akihamasisha uzalendo miongoni mwa vijana. Hata hivyo, changamoto za kiusalama na kiuchumi bado ni kubwa nchini Burkina Faso, na baadhi ya watu wanahoji kama sera zake zitaleta suluhisho la kudumu. Kwenye hili, muda una majibu sahihi. Kama kiongozi mwenye umri mdogo, Traore amekuwa kielelezo cha matumaini kwa vijana wa Afrika, hasa wale waliokatishwa tamaa na viongozi wa zamani wanaoonekana kushindwa kutatua changamoto za bara lao. Wananchi wengi wa Burkina Faso wanamuona Traore kama mkombozi anayewasilisha mwelekeo mpya wa uongozi wa kizalendo. Hata hivyo, bila shaka utashangazwa na ukweli wa kwamba watu tangu zamani wamekuwa wakigawanyika makundi mawili, hata kwa mtu ambaye ana nia njema na watu wote. Tangu kale, mtu hata awe na nia njema, lazima atapata watu wanaomchukia na kumkosoa pia. Mifano ya watu kama Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiongozi wa umma wa Kiislamu, Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa Wakristo, na hata viongozi mashujaa wa Afrika kama vile marehemu Magufuli na Gaddafi, wote ni mfano wa watu ambao walikuwa na mazuri yao mengi tu, lakini waliandamwa na watu wanaowachukia mno. Traore naye anamkabili haya na tuhuma zile zile zilizowakumba wazalendo wenzake kama vile Magufuli na Gaddafi ndio zinasemwa sasa hivi kumuhusu Traore. Kwanza, wakosoaji wake wanamshutumu kwa kutokuwepo kwa demokrasia nchini mwake. Madai yao ni kwamba mapinduzi yake yameibua maswali kuhusu mustakabali wa demokrasia nchini mwake. Wakosoaji wanahoji kama ana mpango wa kurudisha utawala wa kiraia au kama ataendeleza mfumo wa kijeshi. Pili, anakosolewa kwa ushirikiano wake na Urusi. Ushirikiano wake na Urusi kupitia kundi la Wagner umekuwa gumzo, huku baadhi wakihofia kuwa nchi inaweza kuwa chini ya ushawishi wa nje kwa njia mpya. Hoja yao ya tatu ni ukandamizaji wa uhuru. Kuna ripoti za vyombo vya habari na wanaharakati zinadai kuwa serikali yake imekuwa ikiwanyamazisha wapinzani wake hasa wa kisiasa. Ukiruhusu kusikiliza hoja za wanaowakosoa wazalendo wachache wanaojitokeza kusaidia nchi zao, utagundua kuwa pointi zao ni hizo hizo zinajirudia tu. Bado tu Traore kuitwa dikteta. Nadhani wanampa tu muda. Wakiona ushawishi wake unazidi kuongezeka, watamtengezea tu zengwe na propaganda ili achukiwe kama walivyofanya kwa wengine ambao hawakuwa na maslahi nao. Ifike mahali wa Afrika, kiongozi ambaye anajitokeza na kujipambanua kama mzalendo mwenye nia njema ya kugawa kwa haki keki ya taifa ili wote wanufaike nayo, basi msisubiri aseme mmuombee. Inabidi mkeshe wenyewe kumwombea, maana inasikitisha kauli ya vizuri ya vidumu, ilhali binadamu wenyewe ndio mnaovikataa vizuri na kuviangamiza kwa mikono yenu wenyewe. Na kuacha na tafakuri hapa kuhusu Traore. Je, tumweke kundi lipi? Shujaa au mchokozi wa mabadiliko? Nimeuliza hivyo kwa sababu Ibrahim Traore anawakilisha kizazi kipya cha viongozi wa Kiafrika wanaojitahidi kuleta mabadiliko kwa njia zisizo za kawaida. Hivyo kwa baadhi ni shujaa anayepigania uhuru wa kweli wa nchi yake dhidi ya ushawishi wa kigeni. Lakini ndio hivyo kwa wengine ni kiongozi mchanga ambaye hatua zake zinaweza kuacha majeraha ya kisiasa na kiuchumi kwa muda mrefu. Unafikiria nini? Traore atafanikiwa kutimiza ahadi zake za usalama na maendeleo, au atakuwa sehemu ya historia ya mabadiliko yasiyo na matokeo ya kudumu? Bila shaka, wakati pekee ndio utakaoamua hatma ya shujaa huyu wa kileo wa Afrika. Mungu ibariki Burkina Faso. Mungu ibariki Afrika.